Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekoto. Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli amewataka viongozi wote eneo la Magharibi kuheshimu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, huku akiwataka viongozi wa eneo hilo kuwa na mshikamano kwa manufaa ya siasa za eneo hilo. Matamshi ya kiongozi huyo yanaonekana kuwalenga viongozi walio katika chama pinzani eneo la Magharibi wakiongozwa na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya pamoja na gavana wa Trans Nzoia George Natembea ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwashambulia viongozi wakuu eneo hilo tu, eneo la Magharibi, ikiwemo tu mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa madai ya kuitelekeza jamii ya Mulembe kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli aliwafokea viongozi kadhaa kutoka eneo la Magharibi aliodai wanamkosea heshima spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, ambaye amedai spika huyo wa bunge la kitaifa amelea wengi wao katika siasa za taifa hili. Wakoli alizungumza haya katika hafla moja ya mazishi eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma.
Nimeshikwa mkono na Papa wa Roma, spika wa bunge la kitaifa. And give Caesar what belongs to Caesar. Waswahili husema baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Speaker has nurtured many of us. He is working with many of us. He is the one we have. And you love the one you have. He might not be the best, but at that particular moment, you love the one you have.
Kauli yake Wakoli inajiri tu wakati ambapo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembea anazidi kutofautiana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa madai ya kuitelekeza jamii ya Mulembe kimaendeleo. Natembea amekuwa akidai viongozi wengi eneo la Magharibi huteuliwa tu na kiongozi mmoja ili kuongoza eneo fulani, kauli ambayo amekuwa akipinga katika kila mkutano.
Uhuru Kenyatta, Muigai Kenyatta alitoka kwa chama ambaye baba yake alitengeneza inaitwa KANU. Akaenda akaunda serikali kuwa president. Kweli ama rongo? William Ruto alikuwa kwa KANU, alikuwa kwa ODM, alikuwa kwa NAK, akatoka. Akaenda akaunda chama yake, akakuwa rais. Si ndio? Na Wetangula kakaila mwikubili. Yeye amekwambilia kwa Ford Kenya, si ndio?
Wakoli amefichua uwezekano wa kuwepo salamu za heri baina ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga, dhana ambayo naibu wa Rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza wamekuwa wakipinga. Odinga ameonekana akitangamana na viongozi wakuu serikalini, hatua ambayo imeleta mihemiko katika sehemu mbalimbali za taifa, huku kila eneo likiweka mikakati ya kuwaleta viongozi wote pamoja kwa manufaa ya maendeleo.
Raila Odinga amesonga upande wa William Ruto. Mheshimiwa Gachagua amesonga, ana embrace Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Why are we fighting our own just because you feel is number 3 in the Republic of Kenya?
Kadhalika, Seneta Wakoli amewataka vijana kutoka eneo hilo kupuuza viongozi wanaotaka kuwatumia kuzua vurugu katika mikutano mbalimbali ya kisiasa na badala yake amewataka kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto ili kutimiza malengo yao maishani.
Vijana wa Bungoma, mimi nilitoka chini niko sasa. And the last thing I want to see ni mabwanyenye na watu wa kisiasa na ubabe kutumia vijana kupigana kwa matanga na kutusiana, na watoto wao wanakula vizuri na kufurahi vizuri.
Kauli ya seneta huyo iliungwa mkono na mbunge eneo la Tongaren John Chikati ambaye alisisitiza kwamba chama cha Ford Kenya bado kipo imara. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.